Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bonta Media, mimi naitwa Prince Maarifa. Leo hii niko pande fulani hivi za Msimbazi Center ambayo nakutana na mtu mzima Full Tank ambaye tutapigana na story kadha wa kadha. Mambo vipi bro?
Safi tu hapa anasemaje?
Kama kawaida, mishe zinaenda.
Amishe zinaenda tu.
Vipi kuhusiana na mishe zako? Unaona sasa hivi uko kimya sana, hatuoni kama video mpya zimetoka, upo hata kwenye movies sijakuona. Nini shida tena?
Yani kuna kipindi unafanya kazi, kuna kipindi unahitaji upumzike kidogo. Sawa. Alafu isitoshe vile vile kuna video mpya ambazo zipo I'm coming. Kuna video moja tumeachia ya nani Hussein Machozi. Kuna video moja ya Anko Baba, au sio bwana? Kuna video kama tatu ambazo tumeshaziachia na kuna msanii wangu pia ambaye anaitwa God Madini naye vile vile tumeshaachia video. Kwa hiyo nina video kama tatu hivi ambazo zimesimama na kwa kuambia haraka haraka washabiki, yani kwamba kuna video nyingine ambayo tunaiandaa sasa hivi na mwanangu Kala Jeremiah yani kwamba tukiachia hiyo video itaambatana na movie yangu mpya ambayo inaitwa Mchafukoga.
Kala Jeremiah ameonekana ni mtu wako wa karibu sana, video nyingi sana amekuwa amekushirikisha. Vipi je, anakupa mtonyo au mnafanya kishikaji tu
Na yule ndugu yangu, na kama ndugu yangu yeye anapata, mimi na mimi lazima nipate. Na mimi yeye ndo ananifanya na kuwa jeuri mjini. Kwa sababu unajua mimi jeuri mjini. Na ujeuri wangu wote unatokana na mwanangu yule, kwamba tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana. Ananilipa. Sio kwamba anilipi, ananilipa, niko vizuri sana. Ndio maana unikute mimi nakonda, unanikuta muda wote nimenenepa. Alafu sina shida vile vile. Sina shida kujipendekeza kwa mtu yoyote. Yeah.
au unataka uwe chawa wake?
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu nategemea yule mwanangu. Je, yule mwanangu atakuja kuwa mbunge yule? Umeona, yule mwanangu lazima tuanzie kwenye ubunge ili tupate uwaziri. Sasa akija kupata uwaziri, mimi nitakopo kidogo bodyguard wake kimtindo fulani, yani mimi ndo nitakuwa, yani begi la hela nitashika mimi.
Ah, kweli mwili unaonekana unafaa kweli kwa bodyguard.
Ndo yani ndo hivyo, si unajua hata hivyo niliomba nafasi za jeshini kule kwenda kushiriki mambo ya jeshi. Nilikataliwa zamani, nikaambiwa bwana wewe ukipigwa hata mabomu 50 wewe ufi kwa sababu mwili wako mkubwa. Ndio maana akaniambia usiingie jeshini. Nimeacha jeshi mpaka leo.
Kwa hiyo jeshini walikataa kwa sababu ya ubonge wako, sio?
Mwili mkubwa yani nikipigwa hata risasi sifi mapema. Nitawapa shida watu watanibeba nini mpaka niliteka mbili Tanzania kuhusu leo. Ndio maana wakasema bora yani wewe upigwe risasi dakika hizo hizo ufe ndo la yake. Mimi nikaona hata wakajaribu risasi ya kwanza, wakajaribu risasi ya pili ikakosekana, lakini nikaona haina shida bwana, sije kanitia vidonda vingi, ngoja nirudi zangu nyumbani. Ndio nimeamua kurudi zangu nyumbani, ila walinifukuza wakaniambia bwana wewe ondoka tu, mtu gani unapigwa risasi ufi?
Mm.
Ndio mazingira yenyewe yalivyokuwepo yani.
Ah, vipi kuhusiana na kiwanda cha Bongo Movie? Kwa sasa kinaonekana kama watu wamehamia kwenye tamthilia, na wewe uko pande hizo uhamie kwenye tamthilia?
Bwana, ukitaka kufanya tamthilia na mimi unilipe kidogo, kwa sababu tamthilia huwa inapoteza muda. Alafu kuna wasanii baadhi wengi sana ambao wameamua kujisogeza kidogo, ndio sasa hivi wanafikiria mafamilia. Unajua kazi ya sanaa ni sana kazi ya nani ya maisha ya ubachela. Ndio maana unakuta wasanii wengi sana wanakuwa mabachela kwa sababu wanashindwa kumudu familia. Mtu anaweza kaa na familia leo hapa, lakini anashindwa kuihudumia. Yeye mwenyewe anataka kuishi kisifa, akipata hela anataka anunue nguo, anunue poda apae, anashindwa kuiendesha familia. Ndio maana unakuta watu wengi sana wanakimbiwa. Hata yale mashoshoo wanaofanya makubwa makubwa, watu walikiona hey, leo sijui kuna festival fulani, zile kelele tu mbwembwe nyingi, wala wanapiga piga kelele pale juu, lakini wakirudi majumbani mwao wanasemwa vibaya sana na wake zao. Ndio maana unakuta watu wanakimbiwa, watu wanakimbiwa sana.
Kwa hiyo unasema kama wasanii maisha yenu mnaigiza sana yani, so real.
So really tunaigiza sana. Yaani kuna baadhi ya wasanii wanaigiza sana. Kiukweli watu wanaigiza sana. Watu wana shida sana. Usione watu wanabadilisha badilisha makoti ya kupigia picha. Zile nguo mtu anazima tu hata studio akizikuta anapewa kwa koti ile anapigwa picha. Yaani mradi tu kwamba ile profile yake ile ya kwenye Instagram au ya kwenye Facebook anaonekana yeye ni mtu mmoja mkubwa, kumbe hamna kitu babu, hamna kitu babu.
Ni janja janja tu, sio?
Ni janja janja tu, hakuna kitu wala nini. Unajua sanaa ya Tanzania ina siasa. Sasa ile siasa ya Tanzania ya sanaa sio nzuri. Ile siasa ya sanaa imewaambukiza mpaka watu ambao hamkami, ambao wanakuja sasa hivi wasanii wengine. Sasa hawa wasanii wengine hawajui, wanataabika sana, wanaumia sana kiukweli. Amkami wanaumia sana kiukweli.
Kwa hiyo tunawasaidiaje sasa?
Acha kuwasaidia tu, unajua sanaa ya Kiafrika imekaje? Sanaa ya Kiafrika mpaka uwe mchawi wewe mwenyewe utoke.
Kwa hiyo tafute mitunguli ilipo igonge we. Ukishaigonga ushakuwa superstar, ndio unasikia hata rais anakutaja, nampongeza sana mtu fulani, nampongeza sana mtu fulani. Sanaa ya Afrika ilivyo. Lakini ukingojea tu eti leo kuna maandamano, leo kuna kongamano, leo tunaenda kuita chama hiki sijui kinaungana na chama hiki. Mimi sanaa naingia kwenye sanaa tu.
Kwa hiyo wasanii wakubwa Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba wao wanagonga sana manyanga.
Wanajitahidi, kila mtu ana upepo wake wa kupitia. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya biashara kizembezembe. Hakuna biashara hiyo ya kizembezembe, asikongopee mtu. Usione malori yanatembea tu mjini. Haliwezi lori likatembea tu bila kuchinjiwa mbuzi. Hatari wewe, unafanya masiara ni kwa sababu sisi Afrika tumejazana humu, tupo watu ambao tuko tofauti. Humu Afrika tunapishana na vibwengo, humu Afrika humu mtaani humu tunapishana na misukule, humu tunapishana na watu wameshapotea kimazingira, Kiswahili Swahili. Hata vifo vyetu vyenyewe vya utatanishi tatanishi. Vifo vyetu sisi vya utatanishi tatanishi. Asikongopee mtu Afrika, yani vifo vinaongozwa kwa utatanishi utatanishi tu, sio kwa na kichwa wala miguu.
Kwa hiyo mazingara.
Mazingara mazingara tu ya Kiswahili. Unajua tunapenda sana kukomoana komoana tu. Tunapenda sana.
Nauliza kuhusiana na swala la vibwenzo. Vibwenzo vyako vinaonekana vikiwa vinatembea sana Instagram, YouTube. Mbona sasa kwa sasa uko kimya bado hujaanza kuvitoa vibwenzo kama zamani?
Yani vile unajua vinakwenda na wakati, kwa sababu zamani nilikuwa najaribu kwa nawahamisha watu huku na kwenda nawahamisha watu huku. Mimi unajua siishi kwa ajili ya viewers. Mimi naishi kwa ajili ya marafiki, marafiki wenyewe ndio hao viewers, lakini viewers wako mpaka mtaani. Kwa hiyo kuna mwingine hana smartphone, sometimes inabidi uende mtaani relaxing, watu wakuone ili upate washabiki wengi zaidi ya kwenye Instagram. Kwenye Instagram watu wapo, wengine hawana bando. Umeelewa? Alafu sasa kitu kimoja, mtu mpaka kufuata Instagram, aanze kulike, kucomment, aanze kujipendekeza pendekeza sana. Kuna yule mwenye akili timamu atakuja kwa lengo lake zuri ambalo la kushiriki kama urafiki, ikiwa kama msanii au yeye ikiwa kama fans wako. Lakini sasa kuna mwingine sasa yani anapigana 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 kwa ajili ya mimi siwezi kukaa eti nitengeneze account afu nije kuuza account kwa shilingi 80,000. Naitengeneza account kwa mwaka mzima nipate views 2000 5,000, eti nakuja kuiuza kwa shilingi 80,000. Mimi kitu kama hicho hakifani, nikae mwaka mzima kwa ajili ya kutengeneza kitu cha shilingi 80,000. Yaani naanza kukicontrol mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Hayo ni maisha ya kuchelewa sana kiukweli.
Unamzungumzaje Mkule Simba au Kitale? Anasema wacheza comedy siku hizi hawaoni chochote wanachochekesha. Yeye ndio mcheza comedy ambaye ana mkwanja mwingi na anamiliki vitu vingi. Unazungumzaje kauli yake aliyotoa hapo juzi?
Unajua mimi sijalisikia, labda umelisikia wewe, na kama umelisikia wewe, mimi siwezi kulinani au wewe kwa sababu umelisimulia, endapo kama kalisema ni wazo lake, kwa sababu ni wazo lake, kwa sababu yeye labda anajua mifuko ya wenzie ilivyo. Anajua mifuko ya wenzie ilivyo. Sisi tunasubiri tu, yani kwamba ukisikia fulani amekufa na nini, basi ndio tunachokitaka sisi, kwa sababu mimi mtu ambaye namuona tajiri mbele yangu ni mtu ambaye alikuwa na shamba, na ni mkulima na mfugaji, na mheshimu sana kuliko mtu wa town ambaye anapata 200 300 ananunua maboksi ya kutembelea mjini, wakati mkulima ananunua maboksi ya kutembelea mjini. Mimi magari naita maboksi maboksi tu, yaani matakataka ndo anakuja huku Tanzania tunaendesha endesha sana. Ukikaa kwenye kigari hivi basi unajiona umekaa kwenye kaburi, umeelewa?
Hapo hapo Diamond Platnumz juzi amenunua gari lenye thamani ya bilioni 1 wenyewe wanasema. Wewe umesema gari ni matakataka, kwa hiyo unamshauri Diamond Platnumz awekeze kwenye mashamba.
Yani at least yani mtu bora awe na mashamba karibia hata eka 1,000, aseme kwamba analimisha hiki chakula, hiki chakula kinakwenda kwa ajili ya wagonjwa mahospitalini. Umeelewa? Nalimisha kwa sababu nifune hiki chakula nipeleke kwa wagonjwa wapi? Mahospitalini. Yani unajua kuna watu wana mbwembwe, ndio maana nikamwambia kuna watu wanapata hela, lakini wengine wanapata hela sio kihalali, kwa sababu ukiitizama ile Muhimbili kama ile Muhimbili ukiitizama, kuna watu wana shida, mtu ana shida shilingi 1,000, mtu ana shida shilingi 2,000, mtu ana shida tu ya machungwa. Kwa hiyo ukishajiona wewe kwamba una kipato kikubwa sana, ili uwasaidie watu, cha msingi kinachotakiwa unanunua machungwa mengi, hata gunia zako tano, tunapitisha kila hodi, mgonjwa mmoja anakula chungwa moja, unapata thawabu sana kuliko hizi mbwembwe. Leo nimepaa labda 500,000, hizo ni mbwembwe tu, kwa sababu kuna mabilionea wameenda ardhini, wote ni mchanga, wote ni mchanga, wote ni mchanga, yaani wote ni mchanga. Ndio maana mimi mwenyewe siogopi kitu, kwa sababu najua kwa Mungu mimi ndo bosi. Yaani mabosi wote duniani wakija kule kwa Mungu wakinikuta mimi ndo bosi, wao maskini, yaani watauza sana karanga mbinguni.
Kwa hiyo watauza sana karanga kina Diamond Platnumz, sio?
Yaani wale wanauza karanga mbinguni. Kwa sababu unajua duniani ukiwa na hela, ukifa ukienda mbinguni unauza karanga, unauza kahawa, umeelewa? Unauza sijui vikababu vikababu, umeelewa? Lakini nani yani duniani ukiwa maskini ukienda mbinguni, yani wewe bosi unamiliki kila aina ya demu. Kama siara ni mbinguni kuzuri, wewe shauri yako.
Okay, tuzungumzie filamu yako mpya ambayo inakuja. Utaita kwa jina gani? Yaani itatumika kwa jina gani ya filamu?
Kuna moja inaitwa Mchafukoga ambayo ndio amkani iko njiani, kwamba inaanza kuonekana kwenye ma TV muda wote. Sitaki kuiachia kwenye ma distributors labda Kariakoo. Hakuna ambaye mtu mwenye pesa za kunilipa ninazozitaka mimi, kwa sababu jasho langu nimehangaika mwenyewe kimpango wangu. Kwa hata kama nauza ninapotaka mimi, siuzi unapotaka wewe. Usiniambie wewe bora au si bora, kwamba nauza ninapotaka mimi, kwa sababu kitu changu mimi. Ushaelewa? Kwa sababu hata huyo mwanamke unaweza kumkuta kuna wanawake wazuri na wanawake wabaya, lakini naamini kwamba hakuna mwanamke mbaya, wote wanawake wazuri. Umeona? Lakini kila mtu ana kiwango chake cha kusema kwamba baby, leo mimi sina hela, leo nisaidie hata shilingi 2000, ndio kiwango chake. Ushanisoma, ndo anapotaka yeye, mimi nataka unisaidie 2000. Maisha kama haya ndo mazingira yalivyo. Kwa hiyo yani movie yangu mimi inaitwa Mchafukoga, na kuna nyingine ambayo niko location sasa hivi na shoot inaitwa Mtakatifu.
Umewashirikisha wasanii wenzako au huko tuna wengine underground?
Hakuna msanii underground sasa hivi ujue, kwa sababu nikiangalia wasanii wote wenye majina hakuna msanii underground. Mimi niko na wasanii wapya amkami, na wasanii wapya amkami ndio nafanya nao kazi. Ndio maana mimi mwenyewe najiita jeshi la mtu mmoja. Umeelewa? Mimi ni jeshi la mtu mmoja, yani mimi mwenyewe ni jeshi la mtu mmoja. Ndio maana sitaki ile kusema sijui nini kushoto kulia, habari za wasanii, habari za nini na nini, mimi huko ya yani huko yani asikongope mtu bwana, mimi huko sipo kabisa. Ndio maana hata ukizungumzia habari za Diamond sijui ukizungumzia habari sijui mimi huko sipo kabisa.
Hapo hapo tumzungumzie Diamond Platnumz amechaguliwa katika tuzo za kimataifa za BET. Watu wengi wameonekana wakimpinga sana wanasiasa, kwa mfano kama Tundu Lissu, mwanasiasa wa Chadema huyo anaonekana akimpinga sana na kundi lake la wanachadema wakisema kama Diamond Platnumz alikuwa sio mtu mzuri, anajaye kutetea Watanzania wote, pia ni mwana CCM, kwa hiyo wasimchague. Una neno gani la kumwambia Tundu Lissu?
Sasa mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Unajua siku zote nikwambie kitu kimoja, mfamaji haishiwi kutapatapa.